Husna Juma Sekiboko ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga. Leo nilikuwa kwenye ziara ya kawaida katika tarafa ya Mlalo, kata ya Lukozi, na hapa pamoja na shughuli nyingine ambazo tumezifanya, tumepata nafasi kwa kuungana na wenzetu wa Taifa Gas, wametuletea mitungi ya maana majiko complete ya gesi kwa ajili ya kuwasaidia kina mama wajasiriamali wa chakula, mama lishe na mama ntilie katika shughuli zao za kuongeza vipato vyao. Jambo hili ni jambo kubwa sio tu kwa Lukozi lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu ukimsaidia mwanamke unakuwa umesaidia familia nzima. Lakini sasa hivi tuko kwenye janga kubwa, hasa kwenye eneo letu hili la Lukozi na maeneo ya jirani. Tunapata shida kubwa ya upungufu wa mvua kwa sababu tunatumia zaidi kupika kwa kuni. Yaani ukienda kwenye kuangalia asilimia katika watu 10 wa Lukozi au wa Mlalo, unaweza kukuta wawili au watatu ndio hawatumii kuni, lakini watu 7 mpaka 8 katika watu 10 wanatumia nishati ya kuni. Sasa ukitumia kuni hii kwa muda mrefu, maana yake tunaathiri mazingira, na ndio majanga tumeanza kuyaona sasa. Kipindi hiki hatujapata kabisa mvua za vuli na masika yameanza na bado mvua hazijatokea. Sasa tunafanya hivi kwa ajili ya kuhamasisha akina mama na jamii kwa ujumla kuona namna sasa ya kuzingatia nishati mbadala kwa maana ya gesi, kutumia gesi, kwa sababu na yenyewe ukiangalia kwenye gharama yake unaweza kukuta sana pengine gesi ni nafuu kuliko mkaa katika matumizi ya nyumbani. Kwa kama wakitumia gesi kwanza ni nafuu katika matumizi, lakini pili ni rafiki wa mazingira, sababu hatokwenda kukata miti porini na kuchoma mkaa. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba hata maeneo ya nyumbani yanakuwa yamehifadhika kwa maana ya usafi na kadhalika. Kwa hiyo akina mama wamepata motisha, naona wengi wameulizia bei ya hiyo mitungi, na naamini wenzetu wa Taifa Gas watakuwa sasa na jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba maeneo mengi zaidi ya nchi yetu na wilaya yetu hususan ya Lushoto wanakuwa na depot zao kwa ajili ya kuweka mitungi na majiko ya Taifa Gas kwa ajili ya kuwasaidia kina mama kuyapata kirahisi. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Taifa Gas. Wameleta mwamko mkubwa katika matumizi ya nishati na ni muda mwafaka kwa sababu tuko kwenye janga hili la ukame. Watu wengi wanalalamika njaa na wasiojua wanaweza kulaumu wanasiasa kwamba kwa nini tuko kwenye janga la njaa. Lakini sababu nyingine ambazo zinatokea ni sisi wenyewe watumiaji wa kuni katika maeneo yetu. Kwa hiyo jambo kubwa la kufanya ni kuendelea kutunza mazingira, kutumia nishati mbadala ili tuweze kuwasaidia watu wetu kuweza kuhifadhi mazingira na baadaye kuweza kupata mvua za kutosha na mazao ya kutosha na kuepukana na janga la njaa.
Naitwa Mtemi Mangumi, ni afisa mauzo wa Taifa Gas kanda ya Mashariki. Tumeamua kuja kugawa hii mitungi zaidi ya 300 katika huu mji wa Lukozi kwa sababu kwanza kabisa Taifa Gesi kama Taifa Gesi ina sera yake ya utunzaji wa mazingira, kwa maana ya kwamba inatoa nishati safi ya kupikia. Ndio maana unakuta kwamba hata gharama zetu zinakuwa ni chini, ili kumwezesha yule mtu wa chini kabisa kuweza kutumia hii nishati safi ya kupikia ya gesi. Kwa hiyo tumeamua kuja Lukozi kwa sababu tumeona uharibifu wa mazingira. Mbunge ameona kwamba uharibifu wa mazingira huku umekuwa ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo wananchi tunawahamasisha sasa waende kutumia hii nishati ya gesi ili sasa tuweze kutunza yale mazingira, at least tuanze kupata mvua za wakati na tuweze kupata mazao. Kwa hiyo Taifa Gesi kama Taifa Gesi tukaona tumuunge mkono mbunge kwa kutoa hii mitungi kwa wananchi, lakini pia wananchi hawa kwa kupitia hii mitungi tuweze kutunza mazingira yetu na tuweze kuokoa kizazi kinachokuja. Ni kwamba watu waendelee kutunza mazingira, watu waendelee kutunza mazingira ili tuweze kuepusha haya majanga ya ukame, tuweze kuepusha kukosekana kwa chakula na vitu kama hivyo. Na ndio maana Taifa Gesi inakuja sasa na bei yake rahisi kabisa, na tunapatikana kila kijiji, kila mtaa kuhakikisha kwamba huduma hii inapatikana, ili sasa tuweze kutumia nishati salama ya gesi, tuweze kuokoa mazingira yetu. Kwa sababu ya ukame uliopo huku, lakini pia kutokana na changamoto za nishati zilizopo huku, kwa maana ya kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana, watu wamekuwa na matumizi makubwa sana ya ukataji wa miti. Tukaamua sasa kwa kupitia mbunge wa viti maalum dada yetu Husna, tukaamua tuje Lukozi kwa ajili ya kugawa hii mitungi tuweze kuokoa mazingira yetu kwa kugawa hii mitungi kwa wananchi wa Lukozi.
Mimi naitwa Zaina Athumani Rajabu. Mimi ni mama lishe. Tunapata changamoto za mkaa, mnapika chakula, mara chakula kimepoa, mboga zimepoa, pati cha kupashia. Sasa hivi tumepata mtungi wa gesi, tutapasha mboga, hata mteja kuja kwa dakika 2 ashakula chakula chenye kizuri, mboga nzuri hazijapoa. Naambia wafanyabiashara kwamba tujitahidi, tushapata mkaa, unakuwa hata zingine changamoto mkaa ni wa mwepesi, ila sasa ukitosha, ila sasa mkaa umeisha, hautusaidii kwa wepesi.
Ni H Mshana. Kwa kweli nashukuru sana kwamba Mheshimiwa Husna viti maalum amefanya jambo jema sana, kwa sababu kinyume na hapo wakina mama wanaendelea kukata miti, nchi inakuwa jangwa, hatimaye tunakuwa na shida hata ya maji tunakosa kwa sababu ya kukatwa miti. Lakini kitendo hichi alichokifanya cha kutoa gesi kwa kweli kitakuwa kinasaidia sana, ila niombe pia ikiwezekana arudi tena kwa mara nyingine ya pili na ya tatu, arudi awaombe wafadhili wa Taifa Gesi ili kuwezekana warudi tena.